Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Salma Abdalla mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Mfuruni, kata ya Tungi, manispaa ya Morogoro, analazimika kunyonyesha mapacha wanne baada ya mdogo wake Salma Abdalla mwenye umri wa miaka 26 kujifungua mapacha wawili na kufariki dunia, huku naye akijifungua mapacha wawili, jambo ambalo linamlazimu kunyonyesha watoto wote wanne. Timu ya Kayuni Online TV imefika nyumbani anapoishi mama huyo ambaye amesema kuwa baada ya mdogo wake kujifungua mapacha wawili alianza kusumbuliwa na tumbo na wiki moja baadaye akafariki dunia. Hivyo kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu, analazimika kunyonyesha watoto wa mdogo wake kutokana na kukosa fedha za kuwanunulia maziwa kila siku. Salma anasema wakati mdogo wake anafariki ameacha jumla ya watoto watano, huku naye akiwa na watoto sita, jambo ambalo kwa sasa analazimika kulea familia ya watoto 11, ambapo ameomba msaada kwa wasamaria wema kumsaidia kupitia nambari ya simu 0789695698.
Naitwa Salma Abdalla, nimejifungua watoto wawili. Mdogo wangu naye amejifungua watoto wawili mapacha. Bahati mbaya amefariki, kwa hiyo nalazimika kuwanyonyesha watoto wanne.
Labda kwa sasa hali halisi ya maisha ikoje?
Hali halisi ya maisha sio nzuri kwa ujumla, kwa sababu sina uwezekano wa kunyonyesha watoto wanne. Nahitaji msaada.
Na baada ya kutokea hilo, labda kuna viongozi wote wa serikali ambao wameweza kuwasaidia au watu binafsi?
Hapana, bado, sababu tukio lenyewe limetokea juzi tu, kwa maana hiyo bado hatujaanza kusaidiwa.
Hao watoto wako wana umri gani na watoto marehemu wana umri gani? Na wakati mdogo wako anafariki aliwacha watoto wakiwa na umri gani?
Aliwaacha watoto wana mwezi mmoja, wa kwangu mimi wana wiki 2. Akajifungua salama tu, akakaa kama wiki 2, matatizo yakamwanza ya tumbo, akawa anaumwa tumbo. Kumpeleka hospitali akapimwa, akagundulika utumbo umejaa maji, ilitakiwa afanyiwe operation, akafanyiwa operation. Kwa hiyo mshono ukawa unamsumbua, hakufanikiwa ule mshono kujifunga mpaka umauti umemfika.
Kwa hapa unaishi nyumbani kwako, mmepanga au imekuwaje ni hapa unapoishi?
Hapa ninapoishi nimepanga. Hawa watoto walioacha marehemu, kwa kifupi hawana baba, kwa sababu alikuwa mwenyewe mjamzito tu, akawa amekaa kaa, Mwenyezi Mungu amemsaidia mpaka amejifungua. Kwa hiyo sisi baba hatumfahamu.
Kwa hiyo mpaka anafariki hajawahi kumtaja baba yake, baba ya watoto.
Alikuwa amemtaja lakini nahisi hayupo Morogoro hii. Kwa hiyo hamna msaada yoyote kupitia kwa baba yao na hatumfahamu.
Idi Malilo ni daktari bingwa wa watoto. Anatolea ufafanuzi suala la watoto wa mama mwingine kunyonyeshwa maziwa ya mama mwingine, ambapo amesema kuwa hakuna madhara ya kiafya endapo kati ya mama na mtoto hawana magonjwa na virusi au bakteria.
Naitwa Idi Malilo, ni daktari na Nguji hospitali Morogoro. Swala lilokuwa mezani ni kwamba watoto ambao wako katika kipindi cha kunyonya maziwa ya mama, lakini wananyonya kwa mama tofauti kutokana na changamoto zilizotokea. Kitaalamu, mtoto anatakiwa anyonye, mtoto ambaye amezaliwa atakuwa anyonye kwa mama yake maziwa yake peke yake kwa muda wa miezi 6 bila kuchanganyiwa na kitu chochote. Sasa kwa nini tunataka vile anyonye? Tunataka anyonye kwa vile yale maziwa ya mama yanakuwa yana vitu ambavyo vitamuepusha yule mtoto na magonjwa. Hivyo vitu tunaviita antibody kitaalamu, tambulisha na magonjwa mbalimbali ambayo anaweza kuyapata katika kipindi cha umri wake ule mdogo. Hivyo vitu vinapatikana kwenye maziwa ya mama peke yake. Kwa akinyonya kwenye maziwa ya mama tofauti, vile vitu ule mama ni kipindi kile ananyonyesha, vile vitu na vyenyewe vipo. Kama kwa kesi yetu ambayo ni mama na watoto wa wiki 2 na amepata watoto wengine wa mama mwingine wenye mwezi mmoja mmoja. Kwa ule mama maziwa yake pia yenyewe pia yana hivyo vitu tunavyoviita antibody ambayo yanaweza kuepusha watoto katika hayo magonjwa ya katika kipindi hicho cha umri wao. Shida inakuja, kwa nini anyonye kwa mama tofauti? What are the risk?
Ni changamoto zipi ambazo zinaweza kutokea kunyonya kwa mama tofauti? Hapo tunaongelea vitu viwili. Kuna kwenye ziwa kuna maziwa yanayotoka kwa mama na kuna ziwa lenyewe kwa nje. Unaona? Mtoto akiwa ananyonya pale kwenye ziwa anaweza akapata magonjwa kupitia maziwa na kupitia pale maeneo tu yale yanayozunguka maziwa. Kwa mfano mama akiwa na fungus, yeast infection kwenye ziwa, mtoto anaweza akapata pale infection kwenye ziwa. Unaona? Lakini pia kuna magonjwa hayo yanaweza kuwa yanapita kupitia maziwa kuja kwa mtoto. Magonjwa hayo yanayopita kupitia maziwa kwa mtoto ni magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na bakteria, yanaweza kusababishwa na virus na vijidudu vingine vidogo vidogo vingi. Lakini kitu kikubwa ambacho tunachokihofia ni magonjwa yanayosababishwa na virus. Na magonjwa hayo yanayosababishwa na virus kubwa ambayo tunalihofia ni ukimwi. Lakini current data za WHO zinatuambia kwamba mtoto yote ambaye mama yake ni mwathirika wa virusi vya ukimwi akinyonyeshwa kwa miezi 6, akafanywa kitu kinaitwa exclusive breastfeeding, akanyonya kwa miezi 6 bila kuchanganyiwa na kitu chochote, yuko katika riski ndogo kabisa ya kupata ukimwi. Kwa hiyo huyo mtoto akifanywa hiyo inaitwa exclusive breastfeeding, possibility yake ya kupata HIV ni ndogo sana. Kwa hiyo it's allowed na WHO kwamba kama mama ni HIV positive, akizaa mtoto anatakiwa amnyonyeshe mwana huyo kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12. Unaona? Na ile miezi 6 ya mwanzo asimchanganyie chochote, na possibility ya huyo mtoto kupata HIV ni ndogo sana. Lakini sasa ukichukua kutoka kwa mama mwingine, unaona? Hizo research hazijafanyika za kuonyesha kwamba akinyonya kwa mama mwingine mwenye HIV what are the risk. Unaona? Lakini still kama itakuwa ni exclusive breastfeeding, risk ya kupata ni ndogo sana. Kwa hiyo ina balance mzani kwamba tupo kwenye 50-50. Unaona? Kama in need ya ule mtoto ni kunyonya maziwa kutokana na financial na vitu vingine vinavyosumbua, it's better anyonye. Unaona? Kwa vile atapata hizo antibody ambazo zitamwepusha na magonjwa mengi ambayo ni most inakuwa ni bacteria infection ambayo watoto wanaweza kupata kwa vile immunity yao inakuwa haiko strong compared na watu wazima. Riski za magonjwa zipo, unaona, lakini hatuna research ambayo inaweza kuprove kwamba akinyonya kwa mama tofauti ambaye ana matatizo fulani fulani, especially HIV na virus mwingine anaitwa cytomegalovirus, yuko katika riski kubwa. Research hazijasema hivyo.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.